Na shirika la kitaifa la nyumba NHC limezindua mpango mkakati ambao utagharimu shilingi bilioni 353.9 kwa kipindi cha mwaka 2023 hadi mwaka 2027. Utekelezaji wa mpango huo utahitaji shirika kukusanya shilingi bilioni 316.7 kutoka vyanzo vya nje ambavyo vitajumuisha ushirikiano, ushuru wa nyumba na ushirikiano chini ya maendeleo ya makazi. Shirika linalenga kujenga nyumba zaidi ya 100,000. Shirika pia linalenga kuongeza ardhi za kujenga kupitia ununuzi wa ardhi mpya, urejeshaji wa ardhi zilizonyakuliwa na mgao kutoka kwa serikali za kaunti. Katika mswada wa fedha wa mwaka 2023 uliotolewa Mei mwaka 2023 ulipendekeza mchango wa msingi wa mshahara wa asilimia 3 wa kila mwezi kwa hazina ya kitaifa ya mradi wa nyumba za bei nafuu.
You are going to see a lot of reinvigoration, urban renewal, uplifting of our estate, a bit of facelifting, and of course, some of the estates will bring them down so that we can build new structures.
And we're not just talking about four walls and a roof. We are building schools, we are building clinics, we are building fire station, we are giving our people a lifestyle.
NHC is more critical now than ever as we face challenges and opportunities presented by the growing population and rapid urbanization. The government's bottom-up economic transformation agenda, that is better, which prioritizes affordable housing, underscores our commitment to addressing these challenges head-on.
We are dead serious about fighting corruption. And it's about time that all professionals should really step forward and be counted in fighting corruption. Be faithful when you are generating your BQs, when you are designing structures. Be faithful to the cause when you are supervising the construction or the coming up of those structures.